Kinara wa NARC Kenya Martha Karua amekashifu tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kwa kutohusisha vyama vya kisiasa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Karua amesema katiba inaamuru vyama vihusishwe ipasavyo.
The IEBC has to lead in calling the stakeholders to a round table, and stakeholders include the 89 or so registered political parties, so that we can discuss and participate in the planning and management of the next general elections.
Karua pia ameisuta IEBC akisema haijaweka wazi mbinu itakayotumia kurekebisha makosa yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2017 yaliyopelekea mahakama ya juu kufutilia mbali matokeo ya kura za urais. Sasa Karua anataka tume hiyo ieleze Wakenya jinsi itakavyoendesha uchaguzi kwa njia haki na uwazi.
Until each officer of the IEBC is made personally responsible, personally answerable for their actions, this country will not see free and fair elections.
Akiomba tume hiyo kutekeleza sheria za uchaguzi, Karua na wasiwasi kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria za vyama vya kisiasa utakaojadiliwa Jumatano wiki hii.
We want to remind CS Matiang'i and his troops, securing Kenyans is not a matter of choice. It's a duty they have under the Constitution, a duty to which CS Matiang'i swore, and giving us anything less is actionable dereliction of duty.
Aidha, kinara wa NARC Kenya amekashifu visa vya madai ya utekaji nyara wa watu nchini. Kisa cha hivi majuzi kinamhusisha mwanablogu Dennis Itumbi.
We are here not because of ourselves, but because of the interest of our people.
Karua ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la pamoja la Mlima Kenya amekaribisha wanachama wapya kutoka kaunti ya Kirinyaga na akidokeza kuwa huenda akaungana na vyama vingine kupigania urais. Giverson Maina, K24, Nairobi.